German Pan Africa Expo ambayo yanafanyika German katika mji wa Tübingen. Kama alivyotangulia kusema Dr. Susan, maonyesho haya yamekuwa yakifanyika kwa karibuni miaka 16 sasa, na yamekuwa yakilenga washiriki kutoka sehemu zote za bara la Afrika, lakini kwa upekee sana mwaka huu nchi yetu ya Tanzania imepewa kipaumbele katika kushiriki kwenye maonyesho haya. Kipaumbele hicho kinamaanisha tumepewa nafasi nyingi za ushiriki, lakini pia tumepewa punguzo katika ada ya ushiriki. Maonyesho haya kwa mwaka huu yanafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 6, na sisi kama Isana Travel and Tours ndio waratibu wa maonyesho haya kwa hapa Tanzania, lakini pia kwa nchi za Afrika ya Mashariki. Kuna ada ya ushiriki kutegemea na namna ambavyo mshiriki atapenda kushiriki. Kuna ada ya ushiriki kwa maana ya kununua meza, ambayo meza utakuwa umekaa kwenye tent, ambayo utakuwa umepewa na kiti, umepewa na facility zote. Hiyo utalipa dola 990 kama ada ya ushiriki. Lakini pia kama alivyoelezea Dr. Susan, maonyesho haya pia yanatoa nafasi ya wafanyabiashara kufanya biashara moja kwa moja. Kwa hiyo kuna kategori ambayo inaitwa bazaar, ambako utalipia dola 499 kama ada ya ushiriki. Lakini kuachana na hayo pia sisi kama Isana Travel and Tours tuna mazungumzo na mashirika ya ndege ambayo yanapeleka watu Ujerumani, na tuna bei ya punguzo za tiketi ya ndege ambayo tunatarajia kupata tiketi kwa kiwango kisichozidi dola 1000. Lakini hii nayo itategemea ni kwamba umetufuata mapema vipi ili kuweza kupata punguzo hili la bei ya tiketi. Kama alivyotoka kutangulia kusema hapa afisa kutoka ubalozi wa Ujerumani, sisi tumeshaanza kuandikisha washiriki kwenda kushiriki katika maonyesho haya, na tumeweka tarehe maalum kwamba ifikapo tarehe 10 mwezi wa 5 tuwe tumefunga ushiriki kwa maana ya kujisajili, lakini pia kulipia ada ya ushiriki. Na kama alivyotoka kutangulia kusema hapa afisa wa kutoka ubalozi wa Ujerumani, tumeweka hivyo kwa maana pia ya kutoa muda wa kutosha kwa ajili ya kuweza kupata visa za kuweza kushiriki. Maonyesho haya yanalenga wafanyabiashara wa kada zote, kwa maana ya wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati, lakini wafanyabiashara wa juu. Na pia inalenga wafanyabiashara kutoka sekta ya viwanda, wafanyabiashara kutoka sekta ya kilimo, wafanyabiashara kutoka sekta ya utalii, wafanyabiashara kutoka sekta ya michezo, utamaduni na sanaa. Tunafanya hivi pia tukiwa na ushirikiano mkubwa kutoka TanTrade, na wenyewe pia walitakiwa wawepo hapa, lakini kwa bahati moja ama nyingine hawakuweza kufika. Lakini pia tunafanya kwa ushirikiano kutoka kwa Tanzania Chamber of Commerce, nao watatupa mkono hasa kwa ajili ya kuita wafanyabiashara waweze kushiriki katika fursa hii. Lakini pia tuko na mashirikiano kutoka Bodi ya Utalii, Tanzania Tourism Board. Wao watawaalika makampuni yote yanahusika na masuala ya utalii, hoteli zote wanaohusika na masuala ya utalii pia kuweza kushiriki kuonesha bidhaa zao, lakini pia kuweza kupata watalii wengi kuja huku kwetu. Lakini kwa kipekee kabisa tunayo Wizara ya Sanaa, Utamaduni. Hawa wametuahidi kabisa watatupatia wasanii kwa ajili ya kwenda kuonesha sanaa zetu Ujerumani. Kwa takwimu kutoka Bodi ya Utalii, Ujerumani ndio nchi inayoongoza kwa kuleta watalii hapa Tanzania. Na ukizungumza Ujerumani na maana umezungumza Ulaya. Ujerumani ndio nchi tajiri kwa maana ya biashara na ukubwa kuliko nchi zote za bara la Ulaya. Kwa hiyo sasa utaona kama Wajerumani wanakuja huku, ina maana wanataka kufanya kitu na sisi. Sasa sisi tunatakiwa tutumie nafasi hii basi kwenda kule kwao, kuonana na wao, kuwaonesha biashara zetu, kufanya mahusiano ya kibiashara ili tuweze kupanua wigo zaidi na kufanya biashara kubwa na wenzetu wa Ujerumani.
Hivyo sisi kama Isana Travels, waratibu rasmi wa maonyesho haya, tunawakaribisha Watanzania wote kutoka sekta mbalimbali wakamatie fursa hii, twenzetu Ujerumani tukaoneshe biashara zetu, tutengeneze mahusiano ya kibiashara, na mwisho wa siku pia hii itasaidia pia kunyanyua uchumi wetu kama ambavyo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyotuhamasisha kwamba tunataka kupeleka uchumi mbele. Basi hizi ni fursa kwa Watanzania wote kushiriki katika maonyesho haya na kuweza kuzikamatia fursa hizi.
African German Expo and Festival 2023. I want to thank all of you. I want to thank the ancestors of this land, Baba Nyerere, Baba Magufuli, and Mama Samia Suluhu. I want to thank you, the people of Tanzania, and we are calling on all the exhibitors to participate. You know, the process of visa is very important. And that's why we're very happy now that we have the solution for your visas, for all the participation. So make sure you register. The deadline for registration is May 10th. May 10th, you have to be registered so that they can process your visa till May 20, because we need all the exhibitors to be in Germany latest May 27. Even though it's a 4 days expo from June 1st to 4th, we are expecting the exhibitors to be in Germany for 10 days. So they have to be on the 20, they have to arrive on the 27th so that they can construct the African village, decorate their stands. And then after the 4 days exhibition, we also have a workshop with the exhibitors from Tanzania to do a feedback. And then after that, they have a day rest and then they depart on Sunday. So if you're planning the exhibition, you plan a 10 days. I think everyone has already spoken. They've given you their testimonies, how it is in Tübingen. We look forward to welcome you. Please register and get your set. Go to Isana Travels and Tours. You have all the help and all the assistance. In terms of any requirement, please, we need you to be reactive. You know, like if we ask the question, make sure you give us all the documents that we need to be able to assist you. Now we have a perfect solution for your visas. There should be no problem. The prices are very fair, they are cheap, they are accommodable. And now what are we waiting for to take Tanzania to the world? So I look forward and I thank you very much, my lovely people of Tanzania. From here, I'll be going to Bagamoyo. I have to dance and eat and see and the tourism in Tanzania. And then on Thursday, we will be going to Zanzibar. I already had the experience with the ferry. I met my Tanga girls, Diwo and Shamsa. And we all have been very, very interactive. We are all passionate. I want to also thank my sister there who actually has dressed me in this beautiful Tanzania cloth. Now I'm looking like a Tanzania daughter. So I'm looking also to show this lifestyle of Tanzania to the global platform, and the people of Tübingen and Germany are looking forward to have you in Tübingen. Thank you very much. Asante sana.